FRIDAY NIGHT LIVE ya EastAfricaTV. I got beautiful ladies on the show tonight. Ni aje? Mami unakaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi. Vipi inakuaje? Unaona sasa leo hamna kumshika Linah. Leo niko na bebe zingine kabisa. Linah sasa anajidai sijui kashafanya mambo yake. Ambia Linah sasa hivi akae mbali na mimi kabisa. Mambo gani haya? Karibu sana kwenye show mami. Ni aje? Wewe vipi wewe?
Fresh.
Inakuaje?
Poa.
Unawasha mic? Unakumbuka? Umeshasahau kufanya hivyo. Eh bana, kwanza hongera sana for baby girl, si ndio?
Yeah. Asante. Yeah.
Mtukumbushe anaitwa Tracy?
Tracy Paris.
Anaitwa Tracy Paris, ni mtoto wa Linah.
Yes.
Yo, Sama. What's up? Yes, anaitwa Tracy Paris, mtoto wa kwanza wa Linah. Babake anaitwa nani?
Shabani Mchomvu.
Shabani Mchomvu. Ah! Hivi Shabani Mchomvu umempendea nini?
Nimempenda Sam. Nimempenda tu yeye kama yeye.
Eh.
Yeah.
Huyo mkutano washikaji kibao wewe. Ilikuwaje ukakubali yaishe na mzee Shabani?
Upendo tu Sam. Yaani kuna vitu vingi labda nilikuwa nakosa huko.
Yeah.
Kwa hiyo kwake ninavipata vile ambavyo yani nimekuwa satisfied kabisa.
Ah! Hey!
Halo.
Linah. Wanashebi mtu mbaya. Ana undugu na Adamu Mchomvu.
Hapana.
Ah.
Sema labda hiyo kiukoo na nini.
Okay. So umejifungua, wasanii wenzako wanakuambiaje baada ya kujifungua? Wanakuambia nini?
Napata hongera nyingi. Unajua ni sio kitu rahisi Sam.
Ndio unaniambia mimi najuaje?
Sam. Na sasa hivi ndo bado.
Mziki eh? Ah! Ulipiga kelele? Hivi ni ulifanya ilikuwa ni operation kwa njia ya kawaida?
Mimi nimefanyiwa operation.
Ufanyia operation. Ah.
Nimefanyiwa operation japo nilipata uchungu eh.
Ndio. Kitu gani kimebadilika baada ya kupata mtoto? Umerudi nyumbani ukaanza kupumzika, unalea polepole, unanyonyesha. Kitu gani umekigundua ambacho kimebadilika kidogo kwenye fikra zako, kwenye maisha yako basically?
Yaani kwanza ni vitu vingi sana vimebadilika kwa sababu kwanza kabisa nikijifikiria mimi sana nakumbuka siko peke yangu. Niko na yani kuna mtu naona niko naye yani ambaye anatakiwa anahitaji kufikiriwa zaidi. Kwa mfano mimi mawazo yangu mengi, maisha yangu, kila kitu changu sasa hivi sana nikifikiria nakifikiria kuhusu mwanangu tena.
Okay.
Hata baba yake sio hivyo, yani ni mtoto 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 ya.
Mtoto mtoto.
So akili yangu muda mwingi inafikiria yeye.
Safi.
Hivyo ndio vitu ambavyo vimebadilika muda mrefu.
Yes. Vipi? Ni aje? Unajua umenikumbusha wakati huo Linah bado hayuko hata na Mchomvu. Alikuwa anakuja kakavaa hivi na yeye. Hey, hamna cha bra wala nini wakati huo Linah alikuwa anakuja tu.
Sam bado hata sasa hivi naweza nikavaa bila bra.
Tufanyia bana. Ah, you're a video model, right? Karibu sana kwenye show bana.
Asante, asante.
Una mtoto?
Hapana. Hapana.
Hivyo yani. Tunampa hongera Linah leo nini?
Yeah, nampa.
Umetoka kwenye video gani? Umetoka kwenye video ya msanii gani bana?
Nimetokea kwenye video ya Linux, nimetokea kwenye video ya Rayvanny Chuma Ulete, nimetokea kwenye video ya Nemo Inatoka, nimetokea kwenye video ya Young Dar es Salaam Kiutani Utani.
Ah, hongera. Yes. Young D.
Yes.
Na, yani video za mastaa wote, hongera sana.
Nimetokea tena kwenye video ya Nasi Official, siwezi kumsahau kwa sababu ndo mtu wangu wa kwanza kufanya naye kazi.
Okay, hongera sana.
Yes, asante.
So far sijasikia story yote kuhusiana na wewe kuwa na picha yoyote ambayo ni chafu mtandaoni, ila sasa hivi ndo trend. Umeona bana, kila video queen anataka apige picha akiwa na muonekano fulani. Inaongeza nini ile? Wewe unavyozungumza na video queens wenzako, ideas wanazokupa, unadhani kile kitu kinaongeza nini?
Cha kwanza sina rafiki ambaye ni anafanya kazi ambayo mimi naifanya.
Kazi wanayo.
Huwa nakutana tu na watu location. Rafiki yangu ni mmoja tu ambaye most of time nikihitaji kutoka out, huyo ndo nakuwa naye. Cha kingine ni rafiki yangu ni mawazo yangu mimi kwa ambacho nakihitaji. Yes. Ambacho kinaniudhi kwenye hii kazi ni ile kwamba mnafika sehemu mnadharaulika wote kwa sababu ya watu wachache.
Ah, come on.
Yes. Ikiwa kwamba ni hizo picha za uchi, mimi naamini kwamba mtu ukivaa nguo yako, as long as nimekuja kwa sababu nimevaa hivi, naweza nikapiga picha nikiwa hivi na ikatokea ikanionyesha huyu ni Jackie, Ni modo nikiwa kwenye nguo. So lazima nikae uchi ndo niwe modo. No, hiyo inaniudhi kwa sababu hata Miriam Odemba kina nani wamefanikiwa bila wao kukaa uchi.
True that. Yes, wamefanikiwa bila wao kukaa uchi.
Yes. Yes. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho inanikera kwa sababu unakaa uchi utangazi chochote. Bora ungekuwa umekaa uchi umevaa chupi, Sidiria anamtangaza Kelvin nguo zake product.
Ha?
So unatangaza nini, tattoo uliochora au ni nini ulichochora?
Kama eti Lina, ukikaa uchi kwani utangazi chochote au yajui matangazo ambayo yanatoka unapokaa vile?
Inakuwa inapoa.
Eti mami, mwambie ni tangazo gani ambalo unalipata kwanza waambie watu ni nani wakujue kabisa.
Mi naitwa Tiko Hassan.
Waambie faida za kukaa vile unapokaa.
Sidhani kama kuna faida yoyote. Yaani hasara kwa sababu zile picha zinadumu.
Yeah.
Baadaye unakuja kuwa na familia yako, watoto, wajukuu wanakuja kuona vitu kama vile, inakuwa haileti picha nzuri.
Basi unajua Lina ndo champion. Alifanya bonge moja la photoshoot Lina.
Sasa mimi sijakaa uchi. Uchi unaujua Sam?
Hivi Lina.
Hey.
Swali zuri hilo mami.
Sam mimi sijakaa uchi.
Ulikaa nini wewe?
Hamna, nimeziba sehemu zangu za siri. Yeah.
Ilikuwa ni pregnancy photoshoot inaitwa.
Yeah. Alafu unajua tayari mtu kishakuwa mjamzito tena. Unajua yani sijui niweke vipi. Hata mimi sasa hivi naweza nikatoa ziwa langu nikanyonyesha, ikawa tu ni kawaida. Watu hawezi kuongea tena, lakini tofauti na nikiwa sijazaa alafu nikaacha ziwa langu wazi.
Watu hawezi kuongea. Yeah.
So watu wanatakiwa waone hiyo tofauti.
Okay.
Yeah.
Yes, leo tulikuwa tuna issue tunaidiscuss kwenye E-News kuhusiana na wasanii kupotea kwa sababu wakishajifungua wanapotea, na hiyo list ipo ya wasanii wa kike ambao mambo kama hayo yameshawahi kuwatokea. Watu wakawa wanamtabiria pia Lina kwa sasa, sijui Lina atarudi vipi tena maskini. Eti
Kwanza kabisa ni kitu ambacho nakiomba usiku na mchana.
kwamba
Nisipotee kwenye game kwa sababu ya uzazi. Ili iwe mfano hata kwa wengine ambao watakuja, labda wanaogopa kuzaa kwa sababu watapotea. Hapana. Mi nafikiri ni jinsi wewe unavyo control au unavyoishi na mashabiki zako. Kwa mfano mimi kama kupotea ningekuwa nishapotea long time, cause naamini nilivyozaa, kwanza nilivyobeba tu ujauzito nikaa nimeongeza mashabiki zaidi. Yeah. Na wa kike amekuja na baraka zake Sam.
Wa kiume wa kike? Hapo sawa. Maana wa kiume kuna kukimbia. Mambo gani sasa?
Na sasa hivi nimejifungua naona ndo wamezidi. Yaani kuna watu ambao nilikuwa hata sina na niunao, lakini naona ile hongera nyingi nini, ya baraka nyingi.
Kwa baraka nyingi sana.
So na ni zile siku chache tu za mwanzo za ulezi.
Nimesikia mshikaji sio hana wivu kabisa na kuruhusu fanya mambo yako, ni kweli?
Mambo gani?
Ya kuchati DM, ya kimziki, ya kuichanganya na wasanii wa kiume, hakubani sana mshikaji. Nasikia ni muelewa sana. Hebu niambie.
Yeah, nimuelewa kweli, anaamini kwamba hii ni kazi yangu na hivyo, yani kikubwa ndo hicho. Toka tumeanza mahusiano amenikuta humo kwenye hiyo kitu. So anaamini kwamba hicho ndo kitu, yani ndo kitu ambacho mimi kipo kwenye maisha yangu na ninakitegemea hicho.
Ndio.
Yeah.
Yes. Tulikuwa tuna discuss kuhusiana na picha ambazo zinasambaa sana za video queens kwa sasa, wako watupu nini, na nikauliza zina faida gani. Wewe unadhani zinawapa zaidi, maana wanavyozidi kupiga hizo picha na wanavyozidi kupata video nyingi zaidi za kufanya. So inaongeza biashara kwao. Anasema? Unasema?
Ni sawa nafanya hii kazi ya modeling ya kufanya video screen. But mi pia nasoma na siku moja nitakuwa mtangazaji kama Sam if God wish.
Utakuja kuwa mtangazaji,
Yes, mtangazaji mzuri. Kwa hiyo kitu ambacho kinanikera ni swala la Watanzania kutokuwa na elimu juu ya swala zima la ufanyaji wa video queens.
True that. Yeah.
Tunamwona yule dada ambaye ametokea kwenye video nyingi sana, kwenye video ya DJ Khaled ya hii anasema
Yeah, Bardos yule. Bernice, do you mind, eh?
yes. Yule dada ni msichana ambaye ana miaka 35. Lakini mwangalie nini anakifanya. Ana mtoto wa miaka 18 ambaye labda mimi naweza kukaa nalingana naye. But yeye anafanya kitu kile, sio kwamba alianza kukaa uchi. Anatangaza nguo ambazo unakuta labda ni underwear na sidiria, atavaa na kitu kingine juu, anapiga picha, after that akitoka pale ana maisha mengine.
Anafanya kitu ambacho kina faida.
Lakini wabongo anapiga picha, anaamka. Leo naenda kufanya photoshoot ya uchi.
Akishafanya ile photoshoot anasubiria simu za madanga. List ni wasichana wenzangu ambao mnaniangalia kwa huu muda. Ni kitu ambacho kinaboa kwa sababu mwanaume yeye kukutumia akakupa 300,000. Akaunti yake na zaidi ya hiyo. Kwa hiyo yeye haoni shida, atakutumia wewe, utatoka hapo nini umefanya? Nini umefanikiwa? Ukitoka hapo utaenda ile 300,000, sio kwamba utanunua coach chumbani kwako. Tena ukute wanaofanya hivyo wanaishia kulala kwenye mageto ya marafiki zao. Mimi sitaki mtu hivyo kwangu.
True that, true that, true that.
Yaani wewe ufanye photoshoot ya uchi, chumba huna, then unapewa 300,000. 300,000 unaenda kununua Peruvian hair. After that inakuwa umemaliza. Kwa hiyo kitu ambacho
Bana, mami una video mpya, right? Naomba uitambulishe video wakati tunaangalia video hii. Vitu vingine vinaendelea, tutasema na comments zako za Facebook. Naam.
Okay. Mimi naitwa Tiko Hassan kwa wasionijua. Nipo hapa kutambulisha video yangu. Huu ni ujio wangu mpya kabisa. Kwa hiyo naomba Tanzania
Niache kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, umetoka kuitazama. Video imefanyika Zanzibar. Sehemu gani Zanzibar?
Zanzibar. Yeah.
Au kumuuliza director tuko wapi hapa wakati tunafanya video?
Director aliniambia twende Zanzibar.
Alikwambia twende Zanzibar. Da.
Yeah.
Aisee bana, Zanzibar bana. Anyway, nipe mtazamo wako juu ya hii video ya upcoming artists of course kupitia muziki wa Bongo Flava. We need more female artists kwenye Bongo Flava, man. It's crazy. Linah alikuwa kwenye Friday Night Live na basically alikuja leo ili mumuone kwamba yuko poa.
Yeah.
Ameshapata mtoto wake wa kwanza na miezi mingapi sasa hivi?
Anaenda miezi miwili.
Anaenda miezi miwili.
Yeah.
Umeona bana, tumemwomba atoroke kidogo, mwache na dada amsaidie nini.
Nimekuja naye.
Umekuja naye?
Eh, yuko nje.
Yuko wapi? Yuko nje. Ah!
Siwezi kumwacha sasa hivi, bado mdogo.
Na hutaki kumuonyesha kwenye interview. Ah. Tamuona siku nyingine bana. But anyway, hongera and kuhusu muziki vipi, tunategemea rekodi mpya lini, kolabo na nani?
Yeah. Sasa hivi mziki kidogo.
We.
Sio kwamba sirudi sana, narudi lakini najipanga. Unajua kuna vitu vingi. Yeah, nalea kwanza kidogo at least miezi mitatu.
So unataka nini? Umetake break mpaka mwakani.
Yeah. Yeah.
Mpaka tarehe gani mwakani? Januari lini?
Mwakani Januari, sijajua ni tarehe gani lakini nimetaka nianze mwaka mpya na kila kitu. Mwaka huu acha nimalize uzazi na nini.
Okay.
Kwanza unaona
Bado kibonge bonge.
sasa hivi tena siwezi kupiga
Huwezi kupiga mini kila
hata viatu virefu sana siwezi kusimama navyo muda mrefu. Si unajua tena kutoka kwenye uzazi ule baby weight na nini.
Vitu vingi vinabadilika.
Hivi wakati unapata ujauzito ulikuwa umejipanga baby leo. Hey, go! Au ilitokea pa goli la mkono nini?
Hamna, yani sikuwa nimejipanga, imetokea, yani sijui nisemeje.
Ilitokea tu.
Yeah, nilikuwa na wish kupata ujauzito nizae. Yeah. Lakini sikuwa najua ni lini.
Okay.
So kipindi kile na wish, kila nikijaribu haingii, kila nikijaribu haingii, nikajisahau. Kwa hiyo nilivyojisahau imekuja yani kipindi kishaenda, nikasema oh God. Basi kwa sababu nilikuwa na uhitaji nyuma kidogo, imetokea sasa hivi sio mbaya, wacha tu.
Ndio.
Japo nilishauriwa vitu vingi sana mwanzo, lakini nikasema no, yani nimetaka kuzaa inabidi nizae. Yeah.
Yeah. Very good yani. Umeona bana? Ah, mambo gani sasa?
Kwa hiyo nimeamua kabisa.
Kwa hiyo uliamua mwenyewe.
Umri unaenda sana. Mimi mtoto wa kike, afu najua kuna wasanii wenzangu wengi wanatamani kupata watoto lakini wanashindwa.
Yeah.
So hivyo.
Labda wanaogopa wakipata mtoto maboyfriend watakata, watakuwa watafuti.
Kila mtu kimwambia si uzae anakwambia Linah, wakuzaa naye nani? Wakuzaa naye nani? Wakuzaa naye nani? Which ukiangalia ni kweli, mimi nashauri kabisa kama unaona bado hujananiliu, bora usizae kwa sababu huku sio kazi rahisi.
Linah anasema kujifungua na mtoto nini na issue zingine kama hizo sio kazi rahisi bana. Kwa hiyo hebu mpeni break mpaka Januari mwakani ndo atatoa ngoma mpya. Kupitia Instagram unaweza kumcheck Tiko. Unatumia jina gani Instagram?
Tiko Hassan 88.
Tiko Okay.
Hassan 88.
Linah Official Lina, unapatikana kwa ajili ya interview sasa hivi?
Lina.
Radio sasa kukutafuta na TV zingine zinaweza kukutafuta kwa ajili ya interview, au hii ilikuwa ni exclusive tunaenda kupumzika mpaka tena baadaye? Unapatikana kwa ajili ya interview?
Napatikana.
Unapatikana kwa ajili ya interview. Ah, bana hivyo. Mama, unatumia gani Instagram?
Jackie George.
Jackie George, video queen ambaye ametokea kwenye video za mastaa kibao hapa Bongo. Kama unamtafuta pia unaweza kumcheki yuko Instagram kupitia Jackie George.
Jackie George.
Hii ni FRIDAY Night Live.